CPT Yanga tarehe 2 wanavaana dhidi ya Club Africain, mchezo ambao unaweza ukawapa faraja kwenye mioyo yao kama watafanikiwa kuingia makundi kwenye kombe ya shirikisho. Unazungumziaje huo mchezo na unawazungumziaje Club Africain? Kweli mechi itamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hawezi vuka. Kitu moja tu, hawezi vuka. Hawana timu ya kupambana kuweza kuingia international, hawana Master Nanga. Hawezi vuka. Jinsi la kuambia. Hamna kitu namna hiyo. Hawana timu ya kuya kuwafunga wale Club Africain. Hamuna. Kama Al Hilal ile pale, timu ambayo ilikuwa ina muunganiko, timu ambayo hata ligi kwa ilikuwa haijaanza, timu ambayo ikaribia wote mpya, eneo kocha mpya, walishindwa kuwatoa. Ije kwa Club Africain Master Nanga. Sasa wale ndio Waarabu wenyewe. Wenyewe kabisa wale. Wenyewe kabisa wale Master Nanga. Achana wale wasiwani Waarabu nyeusi. Wale ndio wenyewe. Chai biliani, lunch biriani, dina biriani. Ukifunga kufuturu biriani. Kila kitu kanzu paka shuka ya kanzu Master Nanga kulalia. We. Hey, niko pale Master Nanga.
Unasemaje?
Niko pale.
Wanasema kilichomkuta Dhara ndio kitachomkuta Club Africain.
Zara ni kitu gani? Sasa Zara ni ndio wenyewe. Zara ndio level wao. Wale Zara ndio level ya moto ya Yanga. Sio wale Master Nanga Club Africain. Zara Master Nanga ndio hata walivyoshinda wala dunia Afrika wala haikushangaa. Kila mtu anajua Zara ni timu gani Master Nanga. Hata timu yetu hapa ya Tangibofu Combine wale Zaran wakikuya hapa tunafunga. Hamna timu pale Master Nanga. Hatuwezi Yanga hivi tunaongea. Yanga atoboi. Hawana football ya kufunga Club Africain.
Mechi iliyopita walikuja na kauli ya iwe jua iwe mvua, mambo kidogo yakawa sio mazuri. Wakaja na ngumi ya Ndoige. Unaamini ngumi ya Ndoige inaenda kumuisha ama kumpiga Club Africain ngumi inayokunja kona?
Wataleta maneno zote Master Nanga. Sasa pano shida ya maji hapa kitu gani? Hapa Dar es Salaam tuna shida ya maji. Watakuwa wakuwa hata na kauli mbiu waseme kwamba walete maji. Master hawatoboi. Hawana timu Master Nanga international, hawana timu, hawajui kupambana international, hamna kitu mipango international hawajui, watashindia.
Kwa international mipango gani?
Andaa timu kizuri, sajili kizuri, weka maandalizi kizuri, utashinda.
Sio na kina Zikilo Malisa.
Mbona hatuwaoni kitu wanafanya? Juzi Al Hilal wanafunga, Lomalisa alikuwa pale. Kila umepita kwenye mbavu yake. Kitu gani anasaidia? Wachezaji kizuri, mwenye mtandao leta pale mwenye uwanjani.
Maana Faisal huyo.
Kitu gani anafanya? Faisal yuko leo Master Nanga. Tangu lini Faisal yuko pale? Na tangu lini Yanga kila mwaka wanashiriki international. Sisi tunawabeba zile nafasi yetu ya kubeba, kitu gani inatokea? Hamna kitu wanafanya Master Nanga. Sisi alikuwa pale.
Kwa mtaenda kuwashangilia ama mtaenda kuwapokea?
Asi hatuna hiyo kitu, hatuna mpango nao. Hata tujui wanakuwa lini. Hatuna hiyo Master Nanga, musiba yao. Musiba yao. Sisi hatuna hiyo vitu eti tuanze kufuatana eti oh bana Afrika Apro na Tanzania. Hatuna hiyo kitu Master Nanga. Sisi tuanze kuwafuata kuwakaribisha, hatuna hiyo kitu Simba.
Lakini juzi mliwapigia makofi kwa maana miaka 24 hawajashiriki Champions League kuingia makundi. Lakini si ndio hapa ndo kwa kuongeza hamasa ili kwenda uwanjani kushangilia ili Yanga ashinde.
Hatuwezi washangilia washinde. Hamna kitu anamwona Master Nanga. Tena sio tu mwaka 24, 25 hii. Tumeanza mwaka 25. Wangeitoa Hilali ingekuwa ndo 24. Tumeanza mwaka 25 bila ubingwa. Bila makundi. Tumeanza safari ya mwaka 25. Hivi tunaongea tena hii nafasi waliopatana na Afrika. Hawatoboi. Hawana timu ya kupambana nayo.
Kuna kutuambia kwamba Yanga hajaingia shirikisho ila yuko njiani kuelekea shirikisho.
Yanga hajaingia shirikisho.
Yanga anasubiri tiketi, anapambana kuingia mwenye makundi hatua wa shirikisho ambayo wao kupitia viongozi wao walisema kwamba ile ni kombe ya losers.
Leo ndo anapambana.
Hata mwaka haijaisha hiyo maneno waliongea. Hata mwaka haijaisha Master Nanga. Walisema Simba oh sijui mwenye mshiriki, mwaka haijaisha Master Nanga. Silikuwa ni mwaka hii. Mwenye mwanzoni ilikuwa mwezi ya 4 ya ngapi? Mwaka haijaisha. Viongozi wao lide nyuma bango kubwa imeandikwa Young Africa. Waliongea pale. Ile ni losers. Leo ndio wanatafuta tiketi ya kuingia losers. Wanachanja mpaka watu corona. Kwa ajili ya losers. Corona. Juu ya losers. Amona.
Ukiona wameingia makundi, ukiwakuta wanashangilia, utawashangaa ama utawapongeza?
Nitawashangaa. Nitawashangaa. Sasa nitaambia hivi, mnashangilia kuingia kwenye Losers Cup.
Kwa nini?
Mlisema losers, mkatusema, mkatongelea kibaya. Sasa je, nyie mnashangilia kuingia kwenye sehemu ya watu waliopoteza kwenye mchuano ya losers? Itakuwa swali, alafu tusikie majibu yao. Na hawaingii Master Nanga. Niko pale jinsi naongea.
Wanampiga, utaweza kushangaa Mwarabu kafa nne hapa.
We Master Nanga, Mwarabu gani? Mwarabu gani apigwe na Yanga? Yeah.
Bwana MC Petit, ongea na mashabiki wenzako wa Simba. Kesho mna mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Baada ya kupoteza mechi za maneno alikuwa mengi kweli kweli. Mnaenda kucheza dhidi ya Mtibwa. Waambie wana Simba wale ambao walimaliza maneno yote wakasema hawamtaki mtu yoyote ndani ya Simba, lakini naamini pia kesho watakuja uwanjani.
Hamna kurudi nyuma. Ni kitu wa kawaida Master Nanga. Unaona wenzetu Ulaya, Liverpool ile pale ni timu ambao kuna siku TLL aliongea kitu moja. Nilikuwa namsikia. Akasema katika kitu ambao nilikuwa natamani ninapokuwa naingia Anfield nilikuwa sehemu ya ile timu ya Anfield. Tunawafunga yeye akiwa na Arsenal. Tunawafunga Liverpool. Lakini washabiki wao utafikiri wenyewe ndio wameshinda. Jinsi ambao wanashangilia. Sasa hiyo tabia sisi tuwe nao. Hiyo tabia ndio kitu ambacho tunataka tuwe nao. Tukianza si kuongea maneno mbaya, tunamupa advantage mpinzani, tunawavunja moyo wachezaji, tunavunja moyo viongozi. Sasa mwisho wa siku tunakosa hata hiyo ubingwa. Sasa ndio shatukana mchezaji. Master, wewe ushaniambia mimi football sina, siwezi, sifai kuchezea Simba. Kesho football nitacheza. Siwezi. Mtu leo aje akwambia, wewe journalist gani wewe, hufai kuwa journalist. Kesho Master Nanga mtu akupigie simu, njoo pano kazi utaenda. Huwezi enda. Timu amuna timu ambayo haifungwi. Amuna. Ile pale Barcelona inafungwa lakini bado wako na mwalimu wao wana imani naye, Xavi Hernandez. Hiyo ni timu kubwa mwenye duniani, sio hapa Tanzania. Sasa
Mmeenda hadi Europa.
bado wako wanamkumbatia Hernandez. Na matimu mengine tu tunaona jinsi ambayo ziko. Hiyo ni vitu ya kawaida, timu inafungwa Master Nanga. Lakini haimaanishi kwamba ndo inafaa kitu inapotea. Wana Simba tu support timu yetu inapotokea pale imeteleza. Tuchukue sehemu wa mchezo, tuongeze nguvu. Tukiongeza nguvu hata wale wapinzani wanaogopa. Sasa sisi tunategemea ile upenyo, wakipoteza waongee vibaya isitupite kati. Ila wakiona sisi tunaendelea kusupport timu yetu, Master Nanga nakwambia hivi, nafasi ya ubingwa bado iko.
Ile maana nguvu moja.
Nguvu moja ile ndio unaweza unapata.
Ni MC Petit huyo amezungumza mazuri na kuna faida pia nafikiri umeipata hapo kutoka kwake MC Petit. Mazuri yote achukue, lakini ukihisi sio mazuri mwachie mwenyewe, ataendelea nayo ama ataenda nayo mwenyewe. Anakwambia tuungane kwa pamoja wana Simba katika hili ambalo wanalipitia. Wanacheza kesho dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wamesema wanatakia kila la heri Young Africans kwenye kombe lao. Mimi silitaji jina ambalo yeye amelitaja, mimi nitasema tu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Niseme asante kwa timu yako.
Kumfukuza. Kama ni kocha kizuri, amewapa unbeaten wote, kwa nini wanataka kumfukuza? Wanajua ushindi jinsi ambao wanapatana nayo. Huenda mchango ya kocha ni kidogo.
Alafu mchango ya vitu vingine, kocha ni ndogo. Kocha alikupa mwenye unbeaten 44 master hawezi fukuza. Hata tetesi ya kufukuza haiwezi wepo. Maana nasikia ni swala ya muda tu. Simba tu chukua Nabi. Hata siku moja anafundisha Simba. Yaani Nabi atamfundisha nini kocha timu wa Simba? Leo atamwambia Chama juu ya kitu gani? Simba sasa tunaingia ndo tumchukue yeye ndo tuendelee mwenye makundi. Atafanya kitu gani kule mwenye makundi? Kitu anayokufanya Nabi. Kweli Simba tuchukue Nabi ndo head coach wa Simba. Afrika yote itatushangaa. Hiyo moya mwenye Afrika imechukua kocha wa timu ambayo iko nafasi wa 579.88 na kuendelea. Hii timu kweli Master Ranga, hamna kitu namna hii.